Wa salatan wa salaman ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Fa usalli wa usallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ila Adnan alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Ramadhani, na kariri tena kama alivyosema hapa Sheikh Imam Suleiman hafidhahullah min kulli makruh, na kama amepata kusema kiongozi wa nchi mheshimiwa, Mungu ampe baraka katika majukumu yake, tukimbilie misikitini tuombe, tuache tantalila za Kitanzania. Hali inatisha, tuchukue tahadhari, lakini tumuombe Allah. Sasa mwezi wa Ramadhani leo tuna tarehe 8, wengine ni tarehe 7. Sio bifu. Mkigombana kwa hizi tarehe mna bifu zenu private, wote tuko sawa. Sasa mwezi wa Ramadhani unakuja, kuna maradhi yanadiliti funga zetu. Kuna maradhi tunaumwa. Mimi Sheikh nina haya maradhi, nyinyi waumini mnaumwa haya maradhi, wasiokuwa Waislamu wanaumwa haya maradhi, wacheza mipira, wasanii, wanasiasa, viongozi wa dunia wanaumwa maradhi haya. Ni maradhi ya hasad, husda, kuoneana mashonde. Husda ni nini? Imamu Raghib al-Asfahani Abul Qasim Muhammad ibn Hussein Ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah, katika kitabu kinachoitwa Mufradatu fi Gharib al-Quran, ukurasa 118, chapa ya Darul Maarifa, anasema al-hasadu tamanni zawali ni'matin min mustahiqin laha wa rubbama kana dhalika ma dhalika sa'yu fi izalatiha. Hasad ni kutamani neema aliyopewa mwenzio imtoke, asiwe nayo, na siku nyingine unafanya juhudi ile neema imtoke. Hiyo ni husda, huu ni ugonjwa. Imamu Raghib al-Asfahani rahimahullah akasema almu'minu yaghbitu walmunafiqu yahsudu. Mu'min mwenye la ilaha illa Allah yaghbitu, akimwona mwenzake ana neema fulani na yeye anafanya juhudi awe kama yule, lakini hatamani neema ya mwenzake itoke. Ndugu zangu katika imani, humu ndani msikitini sote tuna husda. Husda ni uchawi, husda inaua, husda inaweza ikaharibu kitu, husda inaweza ikakupa madhara. Sasa sikilizeni haya maradhi ambayo Mtume ameyataja sallallahu alayhi wasallam. Maradhi haya kuanzia sisi mashehe mpaka viongozi wa dunia, mpaka viongozi wa nchi hii, na nyinyi waumini na watu wa kawaida. Ukienda hapa magengeni, masokoni, ukienda misikitini, ukienda kwenye taasisi mbalimbali za kidini na kidunia, mnaumwa haya maradhi. Sikilizeni leo niwapige sindano. Naomba kila mtu aondoke na dozi. Haya maradhi wewe unayo, mimi ninayo. Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la tahasadu, msihusudiane. Ibn Taymiyyah rahimahullah arafa kalimata alhasad faqal, Ibn Taymiyyah rahimahullah amelidefine, amelieleza neno husda maana yake ni nini, akasema alhasadu karahatun ma an'ama Allahu bihi ala alghayr wa in lam yatamanna zawal. Hasad ni kuchukia neema ambayo mwenzako kapewa na Allah, hata kama hautaki imtoke, lakini unakasirika, unajiuliza Hivi kwa nini maana kila akienda sokoni anarudi na nyama? Kwa nini huyu bana sijawahi kumuona anaumwa? Huyu bana mambo yake mbona mazuri tu. Hasad, husda imejaa. Waislamu wenzangu na msio kuwa Waislamu, hebu ngojeni niwatumbue vizuri. Mpaka maofisini nyinyi mna hasad, mnafukuzishana kazi nyinyi. Watu wangapi ambao hivi sasa wanafukuzia mafaili yao? Watu wangapi wanafukuzia kesi zao mahakamani? Kuna shaitani mmoja kijimdudu alipeleka maneno ya uongo kwa mkurugenzi wa kazi, akasimamishwa kazi. Huyu bana anaishi kwa dhiki sana na familia yake. Asubuhi yuko mahakamani, anaambiwa kesi imeahirishwa. Huyu naye anaambiwa ripoti ofisini, akisharipoti ana sign, anaondoka. Lakini kuna shaitani mmoja hasid, wa min sharri hasidin idha hasad. Mahasid, mnahusudiana nyinyi, mnafukuzishana kazi. Mahasid, wakewenza akina mama huko juu, nisikilizeni, na mnakonisikia popote duniani kupitia Africa TV, na mtakaponisikiliza popote kupitia Mahasin TV na kupitia Nuru TV. Husda, mwanamke anamfanyia husda mwanamke mwenzie, kisa anamuona ni mke mwenza, ukewenza, husda. Na wanawake wengine wamekwenda mbali mpaka wanafanya tunguli. Watu wa Kigoma sisi tunasema urozi, uchawi, husda. Ninyi wafanyi biashara magengeni, wengine mnatembea uchi. Wafanyi biashara mnapelekeana sifa mbaya, maelezo mabaya, hatimaye mtu anakuja kukaguliwa na anakamatwa, mzigo wake unachukuliwa. Wafanyi biashara nyinyi, kwani mtakufa na mali? Nyinyi watu wa ofisini, madirekta nyinyi, mashuleni, kwenye makampuni, kwenye mawizara, kwenye vyombo vya usalama huko, hampendani. Ukija huko kwenye taasisi za Kiislamu ndio huko Allahumma ighfir lahu warhamu. Ukienda misikitini taaban. Husda. Mtume akasema la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, msiongezeane bei. Madalali, nisikilizeni vizuri madalali. Najash ni nini? Najash, Sheikh Suleiman anauza gari, amesema gari anaiuza milioni 5, ninaingilia mimi. Anakuja huyu bwana Kasim. Kasim anataka kuinunua ile gari, kaipenda na bei ameikubali. Ninaingia mimi Hashim, sina shida ya kununua ile gari, lakini nataka kumkomoa Kasim gari asipate. Nasema anauza milioni 1 laki, milioni 5 laki 8. Ima nataka katika hii laki 8 huyu jamaa atanikatia, Sheikh Suleiman atanikatia laki 2, ama hatonikatia, huyu namvurugia, huyu namvurugia. Hii inaitwa najash. Madalali mmenisoma zenu hizo, mwogopeni Mungu madalali. Dalali kazi si yake, kapewa dalali mwingine, anaingia katikati kama nyonga. Madalali, madalali, masamasi kwa Kiarabu wanaitwa. Tafadhalini sana, hiyo ni najash. Mtume akasema wala tabaghadhu, msichukiane, hampendani. Huyu ni Maniu na huyu ni Chelsea, wanagombana hawasemezani. Huyu chama cha siasa, huyu chama cha siasa. Hawa watu wanachuki mpaka kwenye mitandao wanajibizana. Unaiuliza hii midude mizwazwa hii inayogombana kwa sababu ya siasa, kosa la kugombana nini? Kwa sababu siasa, kupenda siasa ni sababu na kumpenda kuolewa na mume mlevi. Mume mlevi ukikubali ya kuoe mwanamke wewe, ukubali yote. Walevi wana kawaida ya kujikojolea kitandani akilala na haja ndogo haja kubwa kumtoka. Mke ulimmind ukampenda, umesema ukusikia, fua nguo za mumeo cha pombe.
Hiyo ndio siasa. Mimi nawaangalia sana Watanzania mnavyojengeana beef. Wanasiasa wangapi washakufilia mbali? Wengine wamekufa vifo vibaya. Ondoka duniani, kaulizwe yako. Wala tabaghadu. Waislamu mnachukiana vitu ambavyo Waarabu wanasema balash. Mtume akasema wala tadabaru, msizungukane, msisalitiane. Hapa msikitini nyinyi, Allah shahidi, kuna watu mmekuja kusikia ninasema nini mmo humu ndani. Mwanangu, nitasimama na wewe siku ya Kiyama, wallahi ninaapa. Na kama huamini haya, subiri ufe. Kuna watu mmekuja hapa kuangalia ninasema nini, hotuba ya Mtambani nasema nini. Ukipenda njoo hapa hapa. Wala yatiyanna yauma, ipo siku mwanangu, one day yes. Wala tadabaru, mnazungukana. Kuna wengine mnaweka kalamu hapa, unasikia ninasema nini, peleka utakapopeleka, unayempelekea na wewe, lazima siku moja Allah atawalamba, na nitasimama na wewe. Na ardhi hii ya Mtambani, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhala, itasema ya Rabbi, huyu fulani bini fulani, ofisi fulani, kitengo fulani, siku fulani, mwaka fulani, alifuatilia hutuba ya shekhe fulani, msikilize huyu, na alitumwa na huyu. Kiyama hiyo. Mtume akasema wala yabii ba'dukum ala bai'i ba'd, asiingie mtu katika mauzo ambayo mwenzake kishanunua. Huyu bwana Suleiman amenunua hii kamera ya Mahasin TV na ameshapatana na mwenye Mahasin TV kamera, atamuuzia. Anaingia bwana Yasin anasema nitainunua mimi. Wamekubaliana 200,000, bwana Yasin anainunua 500,000. Hii ni haramu. Mtume akasema wala yaktub ba'dukum ala khitbati akhihi, asithubutu mmoja wenu kupeleka posa pahala ambapo mwenzake kisha peleka posa. Umeshasikia fulani ameposa pahala fulani, na ni kweli kaposwa, usipeleke posa, na wazazi msipechukue posa. Ndugu zangu katika imani, uchumba unaua, uchumba unaua. Kama watu wanauana kwa sababu ya mashosti, sababu ya kugombea malaya, watu wanauana na mtu yuko tayari kuuawa kwa sababu anamdanga huyu ama anadangwa na huyu. Watu wanadangana tu duniani, kazi kudanga tu. Tunakwenda wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, nyinyi Waislamu kuweni ndugu, kuweni ndugu. Mtume akasema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Muislamu wa Brazil na Muislamu wa Tanzania ni ndugu yako, na siku ya Kiyama utaulizwa udugu wa ndugu yako Brazil, hutaulizwa udugu wa ndugu yako Manyema, hutaulizwa udugu wa ndugu yako Muha, utaulizwa udugu wa la ilaha illa Allah. Na tunapokwenda kaburini huwa tunamfunga maiti kamba, alana yatika almalakani alkarimani, sasa watakujia malaika wema, fala yafzuak, wasikutishe. Tunamwambia maiti hivyo. Wala yarhubak, wasikubabaisha. Fa innahuma, hao malaika hao khalqu, ni viumbe kama wewe. Ni kweli, si kamba zile. Wa munkar na nakir, ma baina mankibihi ila mankibi, bega lake mpaka bega lake, masiratu am, mwaka mmoja, namna alivyotanuka kifua. Sio utanukaji wa gym. Maana nyinyi mnakwenda gym, mnajaza vifua, mnajaza nyama, na huku mnakata viuno kwenye music. Huu unaitwa unene shoshoshosho. Mejaza minyama mpaka anakunja t-shirt inaonekana hapa ana nyama namna hii, lakini ukimkuta mtoto huyu wa kiume namna anavyojaza nyama, anakata, amejaza nyama na anakata kiuno, mtoto wa kiume. La haula wala quwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, Hii ni Ramadhani. Mtume akasema la yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asimnyanyapae, wala yakdhibuhu, asimsemee uongo, wala yahqiruhu, asimdharau. Attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa. Abu Huraira anasema Mtume alikuwa anaashiria thalatha marat. Ndugu zangu katika imani, hapa ndani kuna watu ukituangalia, kwa mfano ukiniangalia mimi hapa, nimepiga kanzu, kofia, shilingi 15,000, kanzu nzuri, naonekana nimeng'aa. Unaweza ukasema shekhe, naomba dua zako, kumbe madhambi niliyo nayo ni tani trilioni 1. Simuone mtu amevaa t-shirt, simuone mtu yupo kawaida amevaa shati, lakini anafanya ibada ukamdharau. Hapana, attaqwa hahuna. Acheni nyinyi Waislamu kumchunguza mtu kwamba huyu tunamtazama namna alivyo. Mtume akasema bihasbi mri'in min ashar, inamtosha Muislamu kupata dhambi an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Husda, husda. Ndugu zangu katika imani, mtu mmoja alikuwa anaumwa. Katika kuumwa presha ilikuwa inakwenda mpaka 280. Amekwenda kwa madaktari, kanisimulia kisa. Amekwenda kwa madaktari, wanampima presha mpaka 280. Usiku halali, moyo unapiga mpaka kwenye sikio, anapiga, anasikia kama ngoma, hana raha. Amekwenda kwa madaktari, ametumia dawa, ananiambia Shekhe Rusaganya, nimemeza mpaka sasa vidonge 150 sijapona. Nikaambia nenda kwa shekhe mwenzangu. Akaenda kwa shekhe fulani. Alipokwenda kumweleza mwanzo mpaka mwisho, yule shekhe akamwambia mbona umekuwa? Akamwambia nimeagizwa na Rusaganya. Yule bwana akamwambia sali rakaa mbili istikhara usiku kabla ya kulala. Rakaa ya kwanza alhamdu na qul ya ayyuha alkafirun, rakaa ya pili alhamdu na qul huwallahu. Ukishatoa salamu, nyanyua mikono, sema Mungu wangu, mimi ninaumwa ugonjwa huu, madaktari hawauoni na imeshindikana, nimeshameza vidonge vingi sana. Kama ni ugonjwa unaotokana na uwezo wako wewe Allah, nionyeshe unipe dawa, na kama ni ugonjwa unaotokana na njia nyingine za mashaitani, nionyeshe ya Rabbi unipe dawa. Ndugu zangu katika imani, nao nifuatilia pote duniani kupitia Africa TV na mtakao nifuatilia kupitia Mahasin TV na Nur TV. Yule bwana akaswali. Aliposali usiku wa kwanza hakuona kitu. Akarudia akaswali, akamwambia shekh, akamwambia shekh, nimeswali lakini sijapata jibu. Shekh akamwambia swali tena. Usiku wa pili, siku ya pili akaswali. Ndugu zangu katika imani, alipolala baada ya isha akajiliwa usingizini, akaambiwa saharuka wamekuroga. Aliambiwa na mtu saharuka wamekuroga. Yule mtu aliyemwambia wamekuroga, halafu akasepa. Nimefanya, nimeambiwa hivi. Sheikh akaambia kaa hapo, akampiga ruqya, akampiga ruqya kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah yupo hai mzima. Hasad. Mtu mmoja alikwenda nyumbani kwa mtu akakaribishwa sitting room, karibu, ni ndugu yake anamfahamu jamaa yake, karibu. Akakaa sitting room, akakuta kuna sofa set, akakaa. Ile nyumba namna ilivyotengenezwa na gypsum, akawa anaangalia juu, yule mgeni anaangalia juu. Mwishoni mwenyeji akamwambia, ah, shekhe karibu bwana, baza masiku nzuri, mbona upo hapa? Akamwambia nimekuja kusalimia shekhe, nina moja mbili tatu. Sasa mwenye nyumba akamwambia, mbona hapo ulipokaa pana uchafu, pana funza? Hao funza wa nini? Yule bwana kuangalia kuna funza. Kuna wale funza wa chooni wanaitwa vidudu James. Tangu tunazaliwa mpaka tunakuwa tunasikia wanaitwa vidudu, sijui kwa nini kidudu James. Allahu aalam. Kwa nini walichagua awe kidudu James? Akanyanyuka, kuna funza, wale funza wa chooni. Yule bwana akamwambia, watoto inawezekana kucheza cheza wamechukua uchafu ndio wamepitisha hapa.
Kamtoa pale, pakasafishwa. Yule bwana mwenye nyumba akachukua maji kayasomea, akayamwaga pale, wadudu wakapotea. Sihir, hasad. Sasa haya yanaharibu funga zetu. Uongo tunasema sana, kusengenya, hii naiacha. Ipo siku inshallah katika moja ya Ijumaa katika mwezi wa Ramadhani. Haya ni maradhi ambayo yanaharibu funga zetu. Hasad, kusengenya, namima, kufitinisha, kuyatoa maneno kwa Sheikh Suleiman unayapeleka kwa muadhin, unayatoa kwa muadhin unayapeleka kwa Suleiman. Muadhin na Suleiman wanafanyiana bifu, kumbe kuna kidudu kibaya hapa katikati. Na adhabu ya kaburi ipo. Miongoni mwa adhabu za kaburi ni yule aliyekuwa anahamisha maneno kuyatoa Tegeta akayapeleka Chamazi, akayatoa Chamazi akayapeleka Tegeta. Watu hawa wawili wakawa hawaelewani, wanagombana. Huu ni ugonjwa mkubwa, lakini mkubwa sana, hasad. Maofisini mnachukiana sana, mnafukuzishana sana, mpaka misikitini husda. Wakati mwingine huyu anaona husda, kwa nini anapewa maiki kuomba dua kila siku yeye tu, sio mimi? Mashekhe misikitini mnapigana bakora, misikitini mnajengeana bifu. Shekhe akija na gari, imam ubakie hivyo hivyo upande bodaboda. Ukiwa na gari lazima utakuwa na bifu la hasad, utawekewa hata mkaguzi wa mahesabu, imamu umepata wapi gari? Hasad. Lakini imamu anatakiwa aonekane anakula winga, anatembea mwendo wa yellow page, Kinondoni mpaka Kariakoo. Huo ndio uchamungu. Hakuna uchamungu wa kula winga, hakuna. Hasad, hasad. Na ndio maana tumefundishwa, naomba muondoke nayo. Ukimwona mtu kapendeza, ana kitu kizuri, ana simu nzuri, ana gari nzuri, ana kitu kizuri, sema masha Allah tabarakallah, sema masha Allah tabarakallah, sema masha Allah tabarakallah. Wakati mwingine unaweka noti ya Msimbazi hapo, inaonekana nyekundu hapo, na Mtume amesema alainu haqqu. Kuna mtu mwingine Msimbazi anaiona hata jero hana, akiiangalia inaweza ikapotea ama ukaitumia haina kazi. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atuondolee maradhi. Wagonjwa walioko hospitalini Allah awape afya njema, walioko majumbani Allah awape afya njema. Wagonjwa ambao ya Rabbi wana ugonjwa wa corona uliobakia ni wewe peke yako Allah, tunakuomba kwa uwezo wako Allah tusamehe, tuondolee maradhi ya corona Tanzania na uiondoe maradhi ya corona duniani kote. Allah, wanadamu wote hivi sasa wamefilisika ya Rabbi, hata wanasayansi wamekwisha ya Rabbi, hata Mr. Google hivi sasa yupo kitandani ICU anapumulia hewa Mr. Google. Hakuna wa kutuweza kutuokoa ya Rabbi, ni wewe. Tunakuomba Allah, uliobakia ni wewe. Hakuna nuclear, hakuna majasusi. Majasusi wote duniani wa kimataifa wamefyata mkia, wapo nyumbani, wamefyata mkia. Aliyebakia ni nani? Allah. Ndugu zangu katika imani, tutembee sana na nyiradi. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, ama astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, au subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kila baada ya swala nyanyua mikono, Mungu yaondoe maradhi ya corona. Kama Watanzania wote tutamuomba Allah kwa dhati, kwa ikhlas, tukaacha madhambi, tukaacha dhulma, tukaacha uovu tulio nao wa Tanzania, tukaacha ukabaji, tukaacha uuaji, tukaacha kupigana risasi sisi kwa sisi, tukaacha kulishana sumu, tukaacha kusingiziana uongo. Tukiomba dua tutapokelewa. Lakini kwa staili hii ya Watanzania, Watanzania wamekaa kama Mayahudi, wanakuchekea kwenye meno, lakini kwenye nafsi lazima wakumalize. Sasa kipindi hiki cha corona ndio tunaonekana tuko pamoja. Corona Allah akiondoa, kuna watu watakuwa wabaya kuliko hata kenge. Watanzania wenzetu, tuache ubaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila yule ambaye ni adui wa Muislamu Allah anamjua, popote pale alipo amfuatilie. Muislamu abakie salama.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اصرف عنا داء كورونا. اللهم اصرف عنا داء كورونا. اللهم اصرف عنا داء كورونا. اللهم ارفع عنا داء كورونا. اللهم ارفع عنا في تنزانيا داء كورونا. اللهم احفظنا في تنزانيا من داء كورونا. اللهم سلمنا في تنزانيا من مرض كورونا. اللهم سلم التنزانيين من مرض كورونا. اللهم احفظ التنزانيين من مرض كورونا. اللهم ارفع عنا داء كورونا يا رب العالمين. اللهم عافنا في أبداننا. اللهم عافنا في أسماعنا. اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم يا ودود، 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 يا مبدئ يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، يا فعالا لما يريد، يا فعالا لما يريد. نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث. يا غياث المستغيثين أغثنا من وباء كورونا. يا غياث المستغيثين أغثنا من وباء كورونا. يا غياث المستغيثين أغثنا من وباء كورونا. يا من قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم ونحن دعوناك يا الله. ويا من قلت في كتابك وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعاني وقد دعوناك يا الله. إذا لم تسلمنا فمن الذي يسلمنا؟ إذا لم ترفعنا فمن الذي يرفعنا؟ إذا لم تحفظنا فمن الذي يحفظنا؟ أنت الستار يا الله، أنت الستار يا الله، أنت السلام يا الله، أنت السلام يا الله، أنت الحفيظ يا الله. استرنا من مرض كورونا، احفظنا من مرض كورونا، سلمنا من مرض كورونا. اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله، أغثنا يا الله، أغثنا يا الله، أغثنا يا رحمن، أغثنا يا رحمن، أغثنا يا رحيم، أغثنا يا رحيم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، أغثنا يا الله. بحق بسم الله الرحمن الرحيم، بحق بسم الله الرحمن الرحيم، بحق بسم الله الرحمن الرحيم. ونفوض أمورنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.